The only Red Sea, as you can see in the house.
Hello guys, this is Ivano TV na guys, vile mnaona hapa ma TV zimejaa, sijui tuanzie na gani, lakini sawa.
Hey. Yani
Zote tu ziko sawa. Hapa ni Lena Mso Official.
kwa hivyo tunamulikwa, yani tuna trend.
Tuna trend.
Unaona kutoka wapi?
Hey. We kama acha, Nakwambia kuna huyu jamaa.
Hey, hey.
Jamaa anaitwa Elias Njeru. Jamaa na ambaye ni chairman wa development pale kwa ile church ya JCM.
Mimi nimekuwa nimeshtuka, nilikuwa nadhani nataka kuongelea ule Equatorial.
Wachana na huyo wa Guinea. Ai, huyo hapana.
Kuna mwingine ametokezea.
Kuna huyu mwingine ametokelezea manzi.
Leta mshene, leta mshene. Sasa nikae.
Huyo jamaa kumbe alikuwa ameoa.
Na kwani
Kama cha kitambaa imetoka na wewe.
mshene wewe kwanza sasa hivi ndio una mshene.
Wacha nikwambie, huyo jamaa si alikuwa na side chick anaitwa Florence Wanjiku. Huyo dem ako na pesa na ujue bado ako na watoto mpaka ashapewa award ya nini. Wewe unasema nini manzi?
Kabla tujaenda mbali na hiyo mshene, kwanza mimi nataka kuambia wanawake vitu ngapi?
Eh.
Tatu.
Tatu.
Usiwahi uliza mwanaume ametoka wapi. Hiyo ni one.
Aha. Yes.
Unasikia? Nasikiza vizuri.
Sawa.
Usiwahi fanya nini?
Nisiwahi uliza mwanaume ametoka wapi. Eh.
Number two.
Eh. Aha.
No, nisikize vizuri number two.
Aha.
Na sio kama unasikiza. Juu wale watu wenye ambao wanajipata kwa hii shida yenye huyo mwingine amejipata ni wale watu wenye ambao mnapenda kuchunguza wanaume, sijui wametoka wapi, nini nini.
Nasikiza, leo nasikiza. Aha.
As long as mwanaume amekuachia chakula, nimesema usiwahi uliza mwanaume amefanya nini?
Ametoka wapi?
Ametoka wapi? Sawa.
Eh.
Number two, usiwahi guza simu ya
Ah.
mwanaume, ati unataka kuangalia aliongea na nani, Unasikia?
Aha. Nasikia.
Na ile ya muhimu na ndio ya tatu, eh?
Aha.
Usiwahi lazimisha mwanaume kuoga. Sawa?
Allah.
Cheka tu. Unajua mimi nakwambia ukweli.
Ah. Bwanangu unasema nisimuulize simu yake, nisishike simu yake.
Nimekwambia usiwahi muuliza ametoka wapi. Usiwahi guza simu ya mwanaume ati unataka kufanya uchunguzi. Kama ni ukweli unataka ndoa. Sasa mimi nataka kuongea na wale wanawake ambao mmejitolea ukawa wapi? Kwa ndoa. Sawa? Kama umeamua unataka ndoa, usiwahi muuliza mwanaume ametoka wapi. Usiwahi guza simu ya mwanaume ati unataka kuchunguza ndani aliongea na nani, na usiwahi force mwanaume kuoga. Sawa? Unajua mwanaume hata akioga mara moja kwa wiki yeye ako sawa, sawa? Kwa hivyo wewe ukitaka kufuatilia mwanaume, hizo ndio vitu zenye utapata, utajipata na depression. Wacha tu nikwambie, eh? Hata kama mwanaume alikuwa na side chick, eh? Shida yenu ni gani? Sasa wewe shida yako ni gani? Sasa nataka kwanza wewe shida yako juu uko na umbea, shida yako ni gani? Nataka uelezee shida yako ni gani?
My friend, nipate bwanangu ako na side chick. Hey! Mutanipata either huko kwa fridge akiwa Kamiti ama mimi nipatikane Kamiti akiwa kwa fridge.
Sawa basi swali yangu.
Hata kama
Nielezee, si uko na gari? Eh? Si uko na gari? Saivana unakuwa na gari? Hiyo gari yako si inakuwa na spare? Eh? Hiyo gari yako si inakuwa na spare?
Eh.
Na sawa basi vile vile hiyo gari yako unataka ikuwe na spare, hivyo hivyo ndio pia huyu mwanaume anahitaji nini? Spare. Sawa? Unajua kuna wanawake wananyesha hata wiki mzima, mwezi mzima. Eh?
Kunyesha.
Si ndio?
Kunyesha ile ya kawaida ya wanawake.
Si ndio?
Aha.
So wacha tu nikwambie, eh?
Niambie.
Mwanaume ni wako saili ako kwako. Eh?
Aha.
Na as long as mwanaume anakuprovidea, analipa rent, anasomesha watoto, ananunua chakula, unataka kwenda saluni anakupatia, mbona unataka sana kujua mambo mingi hiyo ingine, eh?
Aha.
Kuna siku huyu mwanamke alitoka kwake akaenda kwa bibi ya huyu mwanaume? Hao ni mabibi zake. Kwa hivyo mwanzo kusema ati huyu ni mpango wa kando, sijui side chick nini, ni mabibi zake.
Yo.
Sawa?
Yo.
Sawa, hivyo.
We maoni yako ni gani?
Mimi ni timu wazee.
Well, me personally, okay, at one point nakubaliana na venye anasema and at another point bado I differ na hiyo nini juu nikikosa kuuliza mwanaume kwenye ametoka, mwishowe wakati ataniletea magonjwa nitarudi niseme nini?
Ya?
Ama and at the same time, Okay, sitaangalia simu yake, sitamuuliza umetoka wapi. Na what if ametoka huko juu? Tumekuwa tukiona story mingi sana za watu huku wamekuja wameletewa magonjwa na mabwana zao, si ndio? Okay, it is not all about mwenye ametoka juu. Hata kama uko kwa nyumba kuna wenye wanaletewa, si ndio? So wewe utaletewa, utasema umeletewa ukifanya nini? Uko umekaa tu kwa nyumba unangoja kuletewa.
Sasa nataka nikujibu. Sawa, nataka nikujibu. Vizuri hapa penye tumekaa, unaona zile kuku. So, unaona zile kuku vizuri? Na hapo naona jogoo ziko mbili na ni kama kuku ziko zaidi ya 50, sawa? Sasa nataka kuniambia hizo kuku zinaulizanga hiyo jogoo, eh? Kwa nini wameenda kupanda ile?
Okay, ili ufike to that point, at that point kama
Unajua hizo ni jogoo.
Mwanaume ni mwanaume.
Okay, na sasa basi kama hautaki kuuliza huyo mwanaume kwenye ametoka,
Sasa hebu nikuulize, ni mbona unaweka mawazo, mbona unaweka mawazo ya ugonjwa ndani mwako?
Na mbona nisiweke yet ni kitu iko and in real sense ina happen na iko.
Na mimi nikuulize. Kama baba yetu Abraham alikuwa na mabibi wangapi?
Lakini hiyo wakati, hiyo ni baba yetu.
Huyo ni baba yetu. Hiyo ni wakati wa huyo wakati.
Alafu tena wacha hivyo, hiyo wakati hatukuwa tunasikia ati wameleteana magonjwa ama nini. Alafu tena siku hizi kuna kitu, okay, I don't know how many people agree with me, but tunaamini sana saa hizi tumefika to a point whereby we believe that life is spiritual. So unapata yes, we utaenda utatoka nje, haujui utaenda uokote nini na huko nje, na ndio unapata sasa kuna vitu zingine zinakuja zinaingililia ndani. Unapata huyo mwanaume ameenda, labda ameenda akaokota, akatoka na kitu fulani na huko nje, unaona, hajui amelala na mwanamke anakaa aje, unaona. Alafu sasa wakati amekuja, unaona ile chenye kimewekwa ndani yake kinaanza kuinuka, so kinaanza kufight huyu mwanamke, na ndipo unapata hadi wanawake wanachapwa, unapata mwingine ameuawa juu kuna madhabahu zingine hauelewi zinatoka wapi.
Lakini wacha tu nikwambie, ndio huyu mwanaume akuache ndani ya hiyo nyumba, aenda alokote hicho yenye mnasema ati ameenda kulokota huko nje. Sawa? So unajiamini vizuri kama mwanamke, unaona wewe ndio unafaa huyo bwana wako, si ndio? Mbona kwanza usijiulize, eh? Mbona usijiulize ni nini yenye hiyo amekosa kwangu ndio aweze kwenda wapi huko nje? Sasa nikuulize tu vizuri. Kitu ya kwanza mnafaa mjue nyinyi wanawake, sisi wenyewe ndio tunasababishanga wanaume waweke mipango ya kando. Mwanaume kwa nyumba hana amani. Mwanaume ametoka job, kufika tu kwa nyumba hata karibu kuliko mkaribisha kwa nyumba tayari umeshamuuliza umechelewa wapi, sasa hii ni saa ngapi? Hiyo ndio kitu ya kumkaribisha ndani ya nyumba. Akuje leo umfanyie hivyo, kesho umfanyie hivyo. Wengine kwanza wanapeanga chakula na muuliza chakula ndio ile, yani mguu ndio inamsafu. Chakula yako ndio ile pale. Chakula yako ndio ile pale. Acha tu nikwambie. Huyu mwanaume akipata bana fikanga wakati pia wanachoka. Unajua mwanaume ni mtu mwenye ambaye anavumilianga sana. Na mwanaume akipenda anapendanga. Na mwanaume akigeuka huwa anageukanga. So mwanaume kutoka ndiye aanze kwenda nje kinategemea na zile tabia zenye ambazo umemuonyesha. And that's why wakifikanga huko nje banakuanga comfortable. You by the way, mimi ni team side chick. Mimi ni team side chick.
Haya, na mimi naweza sema hivi.
Wacha tu nikwambie, sisi team side chick, wacha tu niwaambie. Mwanaume akifikanga tu hivi kwa nyumba hata anatolewanga kwanza kiatu, kitu yenye hajaionyeshwa na bibi hata siku moja.
Hey! Nani alisema hatuwatoangi?
Sasa utamtoa saa ngapi kama akiingia tu hivi ni kumuuliza umetoka wapi? Nini nini? Yaani hamuna amani.
Lakini kama cha, wacha nikuambie, unaona definitely hakuna venye utaniambia wewe kama mwanamke unapatiwa kila kitu, mwanaume ana provide everything, mwanaume anakufanyia kila kitu chenye wewe unahitaji kama mwanamke, si ndio? Alafu niambie huyo mwanaume atakuja, huyo mwanaume amekuachia pesa za chakula, si ndio? Mbona akikuja akuja umrushie chakula? Still hapo hivi bado sijaelewa. Juu mwanamke ili akuwe submissive ni lazima huyu mwanaume na yeye akuwe responsible. Na ukiona pahali popote mwanamke ambapo hasubmit, ni lazima ikuwe mwanaume ako very very irresponsible. Okay, sisemi hivi ndio ni fight wanaume, kuna wenye utapata bado ni responsible, but unapata wanawake na wao tena ni vichwa. So on that point sitaki kusimama na side chick na wife ama na bwana, but I think to this point tunafaa tu consider hii yote na tuelewe hizi shida zote zinaletwa na nini na zinatokana wapi, chanzo, na ili watu waweze kujua vyenye tunaweza fanya ili tuweze ku maintain hizi ndoa.
Unajua huyu ile story yenye alikuwa anataka, yenye alikuwa anataka kuleta, tuliona tu pale huyu mwanamke ikawa kama amekatwa na nani? Na bwana. Sawa.
Lakini mimi nikikuwa kama ni ukweli tunaangalia hizo klipu vizuri. Hata huyu mwanaume tuliona pia yeye mwanamke akitaka kufanya nini?
Kugonga.
Kumgonga, sawa? Pia yeye alikuwa awawe. Lakini sasa sisi tunakuja tunalalia upande ya mwanamke mwenye zetu ako hospitali kwa sababu alifanya nini?
Alikata vidole.
Alikatakatwa vidole. Na uko very sure. Acha tu niwaambie tu vizuri. Unajua mwanamke, mimi ni mwanamke na mwanamke anaweza fanya kitu yote. Wewe uko very sure huyu mwanaume alichukua kisu akaanza kukata 1 2 hadi mara 8?
Hapana.
Uko very sure alimkata? Unajua mwanamke akichaweka aimu yake tu ajue tu vizuri, huyu mtu nataka nimfanyie kitu fulani, huyu mtu nataka tu nimuache hivi na kitu fulani, unaweza fanya chochote. Juu hakuna venye mtu atachukua kisu. Mbona yani angemguza mahali popote? Eh? Mbona sijiulize angemguza mahali popote?
Mbona ni vidole tu peke yake?
Mbona ni vidole tu peke yake? Mwanaume kitu ya kwanza kama amekasirika pressure inafaa kuharibu ni uso. Jua wana hawatakangi sana kutuona, juu anajua tu hii uso ndio utaenda ulingelinge nayo.
Tukiwa smart.
Lakini mwanamke ni mwerevu, aliona tu akijiweka alama ya uso, pia yeye tena anaogopa uso wake pale afanye nini? Ekuwe na alama. Alikimbilia kwa vidole.
Kwa vidole.
Lakini sasa watu tukakaa pale, watu wakaanza kujaji venye huyu mwanamume amefanyia mwingine mabaya nini. Mwanaume kwanza akaenda akanyamaza kwenye alijificha kwanza, akanyamaza akanyamaza. Lakini wakati ambao itokelezea tuanza kuona clips za CCTV zikuonyesha behind the scene kabla hiki kisanga yote ja happen venye mambo ilifanya nini ilikuwa.
Ili happen.
Walikuwa naona paka mwanamke anapatia soja pesa yenye hatujui alikuwa anampatia yani ya nini, which means hao watu wamekuwa wakivurugana.
Pesa.
Wamekuwa ndio sisi tukuje tujue. Acha tu nikwambie, siku ya mwizi ni 40. Ndio sisi tukuje tuone mwisho wao watu zile vitu walikuwa wamefanya chini ya maji ndio mingi. Ndio nasikianga hapa duniani utaficha kitu lakini at the end of the day lazima tutafanya nini? Tutajua. So pale CCTV, wacha tu nikwambie kama sio hiyo CCTV, huyu mwanaume sijui sasa angekuwa wapi.
Na wewe mbona ni kama unataka kusema huyo mwanamke ndiye alijikatakata?
Ah, hapo mimi siwezi sema ati mwanaume alimkatakata.
Mimi wewe
Hai. Kwa hivyo alimwambia weka tu, mbona si huku ndani? Mbona si kwa hivyo alimwambia weka tu hivi mikono ka.
Okay. According na zile stories zenye zinasambaa hapa mitandaoni, inasemekana huyu mwanamke ni kama alikuwa anataka kukatwa, so ile mikono ilikatwa akijaribu kuzuilia ile mapanga isimfikie.
Nataka kuzuia, ukitaka ukizuia hivi, si mtu unazuianga na hivi. Tuseme saa hizi wewe uko na siro, nataka kisu, nataka kunikata.
unazuianga hivi.
Oh, kwa hivyo alikuwa anataka kukata huku kuini uso.
Lakini hakuwa anajua kama ni uso anataka kukatwa.
Juu hakuwa anajua kama ni uso, si ndio? Tuseme stranger amekuja sasa anataka kukukata. What a defend, utafunika uso. So unajaribu at least kuzuia, kudefend hiyo nini.
Kudefense.
So angekatwa hata kama ni huku, at least huwezi kuweka na si hapa peke yake. Tungeona at least hata pia huku kwingine kumegwaruza, juu at least ile kung'ang'ana na, lakini mimi nashuka anyway.
Ai, hii kitu ni ngumu.
Mshaneni anyway,
Hii kitu ni ngumu bana.
Hiyo story leo kumetokea na CCTV inasema kwamba ama
mshaneni afya na juice.
Part 2 ama 3.
part 2 hiyo ikienda 3. Huyo dem aliingia kwa nyumba na watchman, watchman hakuwa ametuck in na yeye alikuwa amevaa nguo ya black. Wakaingia pale, ile gari ilikuwa imepakiwa before. Sasa hiyo imekatwa, ni ilikuwa imeanza, si iko nyuma, imeanza before hizo issue zote. So wakaingia kwa nyumba, kurudi watchman ametuck in na ule dem amechange nguo.
Allah. Alikuwa Allah.
Amechange nguo.
Hivyo ndio story iko sasa
Alafu sasa hapo sasa pia mwanamke ni player.
Yo. Huyo security guard.
Lakini kuna bado video ingine, kuna video ingine pia niliona ilikuwa inasemekana hawa watu hawakuwa pamoja, and I believe kama hamko pamoja na mtu, then you have no that authority ya kukuja kuingililia privacy yangu.
Aki umbea.
So whatever I'm doing with my life, that is my business, si business ya huyo. So I feel kama hawa watu basi hawakuwa pamoja, that is kama hawakuwa wanaishi pamoja kwa nyumba moja kama bibi na bwana, then sidhani bibi alikuwa na shida yeyote na hakuwa na makosa yeyote juu that is her life, alifanya kulingana na venye alikuwa anaona inafaa. But kama at all walikuwa kwa nyumba moja na hiyo wakati bwana alikuwa anarudi kwake apate that scene, then I believe alikuwa na right ya kukasirika. Ama unaonaje, Ivano?
Kwa hivyo basi pia tusiangalie mwanaume atijua alikuwa na side chick pia yeye, si ndio?
Kama basi kama wako wanakaa pamoja wenye unasema hawako wanakaa pamoja, si ndio?
Okay, si kusema kwangu, ni kulingana na venye wanasema huko mtandaoni.
Kwa hivyo wewe sawa. Kwa hivyo sasa unaona mwanamke pia yeye naye alikuwa amejibebea take away, si ndio? Kama mwanamke pia alikuwa amejiwekea ka take away kake, basi pia mwanaume kujiwekea take away shida iko wapi? Hao watu wote walikuwa wamejiwekea tu take away twao. Lakini sasa shida mwanamke hata kama anaona ule ameweka ka take away bado na yako na ka take away kake, lakini bado hata anataka mzee mzee. So wacha tu nikwambie, unajua kuna watu wanalipisha mabaya kwa ubaya. Kama ni mwanaume ndiye angekuwa na makosa mara ya kwanza, immediately ukipatana na bwana yake ana cheat, si ndio? Mpeleke kwa wazee, si ndio? Aulizwe shida iko wapi? Lakini sio ati pia unachukua hatua kama mwanamke, ati pia wewe sasa uanze kufanya tabia kama mwanaume venye anafaa. Unajua hapa mnapendanga tit for tat, is a fair game nini nini, but at the end of the day wanawake ndio tunaumianga. Wacha tu nikwambie, unajua ukipeleka stress kama hiyo kwa wazee, kama ni kwa mwanaume hawaonani kama hiyo ni kitu kubwa. Unajua ukienda hospitali ati mwanaume wangu sijana hanya nini nini, hiyo kwa wanaume sio kitu kubwa. Lakini wewe mwanamke, hebu ende semekana ati sasa wewe umepatikana uko na mtu mwingine, we kwanza itasikika aje? We kwanza mimi kama chawa, hebu nifunge mdomo.
Lakini bana, hiyo story ni ngumu juu hata inasemekana huyo jamaa walikuwa kwa baa wakilewa na at the same time
Wewe ni pastor.
Unasikia at the same time ni pastor aki uingie kama
Bana, pia usiblame sana juu hata sasa ile miracle ya kwanza Yesu kufanya sasa ilikuwa tu aitengeneza nini?
Nini?
Sasa aligeuza nini maji kuwa wine. Sasa unajua tu wacha tu niwaambie tu.
Ai.
Unajua pombe si mbaya. Ha?
Pombe inaleta madhara. Rose Muhando si amesema tu hivyo juzi.
Sasa unajua mwanamke ukiona bwana anakunywa pia walikuwa wanakunywa pamoja.
Lakini kama cha uliona hiyo gari ya Florence, yani inatoka hivi.
Sasa ndio naambia anataka kutugongea mwanaume.
Inarudi na reverse.
Ai.
Unaona nani vile alitoka? Elias ndio huyo anatoka akikimbia.
Sasa niwaambie tu kusema ukweli, hao watu wote wako na wazazi.
Kai.
Florence ako na wazazi wanahitaji mtoto wao, na bado Elias ako na nani? Na wazazi pia wanahitaji.
No.
Hata hii sijui kwa nini mambo. By the way, unajua tu ni venye tu sisi kama wambea lazima tutafute nini? Umbea. Hii mambo iko ya kuleta sasa kwa nini?
Kwa media.
Kwa mitaa, kwa media. Hii ni kitu walikuwa tu familia zitafutane, ula atibiwe, wamalize wakae bakae chini, wakiona wawachane ni sawa.
Chini.
Unajua sasa makosa yetu tunafanyanga, hatutongozaniange hapa kwa media. Lakini kikiumana ile ndio tunakuja kwa media.
Tunaleta kwa media.
Yaani ni kama mailo wa online ni kama ni walitafutia mabwana.
Haki ni ukweli.
Nao kazi yao tu ni kusukuma kuni, sisi ni kuongeza tu kamoto.
Kama.
Sasa unasikia kama mimi sasa nimesema mimi niko timu side chick, side chick. So unaona sasa mimi nawaka nasongesha kuni.
Imalize. Ilie mpaka iache.
At least hata wewe side chick penye yako pia aseme at least niko na mfasi, niko na mfasi kagura. Mimi sikujui. We. Siko hapo.
Lakini kama Chacha nikwambie, hii story ni uchungu sana kwa sababu unaona mtu kama Roslyn. Roslyn aliachwa akiwa na watoto wawili na watoto wote ni wa Elias. Na maybe hata watoto saa hii wanateseka mahali walipo. Saa zingine ni kama Mungu anaamuanga kuleta kitu hadharani at least. Yaani vitu zingine ziache kufanyika.
Ndio naona saa hizi ile ndoa nitaingia nakwambia sintatoka.
Mm.
Mtu saa hii wacha tu nikwambie, ukiamua tu kukaa ndani ya ndoa, kaa tu. Na kama unaona ndoa hufai kukaa ndani ya ndoa, toka mapema.
Mapema.
Toka mapema. Toka mapema. Na unajua pia sisi wanawake kuna mahitaji zetu zimekuwa mingi. Unapata nani mahitaji zako ni mingi na unajua very sure na uko very sure huyu mwanaume mwenye uko naye hawezi kufanya nini? Kutimiza mahitaji yako. Lakini sasa wewe unaiweka ni kama ni must, ni kama ile niambia, hao wanaume wako na pressure huko nje. Wanaume wako na pressure, wakifunguliwa tu ndani ya roho zao. Hao wanaume wako na pressure mingi sana. Na sisi ndio tunawapea pressure. Wewe unasuka nywele juu unaona jirani alibomoa yake jana, pia yako anataka kubomoa. Yaani juu ya pressure ya wanawake tunakuanga na pressure so. Kwanza hapa social media, guy, hapa social media nakwambia. Hapa social media ni ile, unajua hapa social media wewe hujaigundua. Mtu anaenda anajibaia maua, anakuja anajigift vizuri na anajivalisha paka pete. Unaona hapa social media? Mtu anaenda anajibaia maua, ananunua pete, anakuja anafanya nini?
Anajikalisha.
Anajivalisha. Sasa hapa Ivan Penyaka anaanza kusema, we, haki sasa mimi niliumbwaje? Yaani hakuna mtu mwenye ananipenda. Haki fulani ana. Unaona hizo ma pressure? That's why mimi napenda kukua mimi, just be you.
Ridhika na ile yako yenye uko nayo, lakini ukijishikana na pressure social media, my dear, kubaya.
Uko nayo. Itakumaliza.
So, alafu tena tunafuatilia mambo ya watu kuliko hata maisha yetu. Ivan, si tunafuatilia maisha yetu kuliko maisha yetu.
Ah, sisi ni wambea. Unajua kila mtu ako na kipawa yake.
Lakini si tumezidi, tuambiane tu kweli, si tumezidi.
Hatujazidi.
Ai.
Kipawa chako chema kitumie kwa kazi ya Bwana.
Sio mara Sasa umetoka kwa upande wa demu wa Facebook, sasa ndio umenizunguka. Hai.
We, nakwambia ni chai inatakanga kusaviwa ikiwa moto moto kabla ijapoa.
Yaani ona hata kama msheneni afya, lakini
Hmm? We unasema uko side ya Elias Njeru na unaona anagongewa. Yaani unaona hiyo video walimumunyana, wali mapua huyo soja anamumunya.
anamuunya nani huyu mama?
Au kuona hiyo video?
Alafu sasa
Mpaka wewe unasikia oh my God, maskini wa mapenzi.
kwa hivyo huyo soja.
Hey.
Lakini mimi my stand still remains. Unaona, mimi kama tumeachana na mtu, hauna right ya kufuatilia maisha yangu. Na kama ni co-parenting, wacha tuwe tuna co-parent. Kama ni watoto, wacha tu co-parent watoto. Juu unaona saa zingine ndipo unapata, especially mkifika pahali ndio mpate hadi watoto na mtu, unapata hiyo kitu inachangia a lot of dramas, a lot of dramas kwa maisha. Juu utapata mwanaume ana feel ako na right, bado ana own yule mwanamke juu bado mko na mtoto, unaona. Naye mwanamke labda yeye anataka already ku move on, so unapata huyu mwingine na yeye hataki kuona, anataka kuingililia huyu, unaona, naye huyu naye hataki kuingililiwa. So by the end of the day, mi naweza sema ni kila mtu tu astick tu kwa lanes zake, na mtu ajue, yani ni vizuri tu mtu ajue principles zake, na kama at all kuta happen kukuwe na any separation, wacha ikue kitu inaeleweka na kitu kama ni formal hivi, that is kama ni wazazi wajue yes, tumeachana na huyu mtu, so ili ile wakati wenye atakuja kunifuata sasa, hiyo itakuwa police case, unaona.
Lakini
Kama ni kuco-parent, wacha tu co-parent kwa njia ya kihalali, lakini si eti hii ingine ati ya chini chini, ati nitumie 200 ya mtoto, mtumie sijui dhao, mtoto anataka school fees.
sasa
Hiyo ndio unapata hutu tu vitu tudogo tudogo, unaona watu wanafika hadi wanafika to that extent, mnaanza kurushiana mikono, unaona, na si vizuri. Kumbukeni tuko na generation ya kesho, hawa watoto wanatuhitaji kesho. So sisi kama wazazi tukianza kubehave hivi, watoto na wao watagrow na njia inakaaje? So ni vizuri tujijue na tujielewe na tukae tu na njia zenye tu zinafaa juu tu ya generation yetu.
sasa unajua mimi ile kitu inanifurahishanga. Ngoja tu niwaambie. Unaona media tunajuanga kuongeza roiko kwa story.
Kweli.
Tunajuanga kubalance chumvi. Yaani wacha tu niwaambie.
25.
Media inajua kuongeza sukari. Juu mimi sijaisikia watu wakitangaza ati waliwachana. Kuna siku tuliona kwa media wametokelezea wakisema tumewachana. Lakini sisi kama wambea tushajua hao watu hata waliwachana kitambo, kila mtu anakaa kivu yake.
Mtu ameketi tu kwake anashtukia, hiya niliachana na fulani na si kuache hivyo.
Yaani media inafuatilia maisha ya mtu, haki ya Mungu, kama hivyo venye tunafuatilia hii.
Lakini acha nikwambie, unaona huyu Florence Wanjiku, si unaona, sijui kama umeona video zake za TikTok, ni mrembo sana na ni mrembo sana. Sasa ile kitu yenye mimi nimefikiria, maybe unaona huyu Elias Njeru, huyo ni wa pesa, lakini huyu mwingine soja security sasa ndio anakagua.
Na sisi wote ni warembo sisi lakini
Unaweza pata exactly.
unajua Mungu hawezi kupea kila kitu. Kwa hivyo kama Njeru, lakini naye pia Njeru ni handsome wewe.
Huyo ni wa pesa.
Kwanza hizo mabeards bwana.
Ah, si mtamu, huyo si mtamu.
Wewe kwake, lakini wewe unajuaje huko kwingine?
Unajua huyu security hana pesa, agongi sana. Maybe hata hana mtu.
Wacha nikwambie wale watu wenye hawana pesa vile watakai kutoka hapo.
Eh?
Ai, security nakwambia nakwamanga hapo pako.
Nakwambia wewe huyo security by the way anakaa ni kama mtamu. Wewe unaona vile anamumunyana, lakini huyu Elias hata bibi amefika, badala ushuke umbembeleze. We ni umeshachukua mapanga le mapanga le mapanga, ai kama acha.
Lakini haina shida, vizuri tu sava, vizuri sava haijaguzwa.
Eh?
Kuna pali sava imekatwa na mapanga.
Lakini vidole zilienda.
Sava haijaguzwa na ATM pia haijafanya nini? Haijaguzwa.
Unasema ATM gani?
Si ATM ya nani?
Ya mzee.
Ya bank.
ATM ya mzee haijaguzwa. Sasa na hii server. So je, ATM inaingia ndani ya saa.
Transformer yani.
Anyway, hebu tuachane na hiyo umbea.
Haki walai, hebu tuaje Elias
Ile kitu yenye iko, by the way, ile tu kitu yenye iko. Mimi naweza tu sema tu, wewe hebu tukue wazuri. Nilikwambia jana umbea, wacha kucheka. Wewe hebu tuongee sasa kama wamama. Yenyewe ni uchungu sana.
Lakini
Mama mwenye zetu saa hizi nakwambia vidole, lakini vizuri hakuna kidole ilianguka. Hakuna yenye ilianguka, si ndio? Zimebaki 10. Bado ziko 10. Na kama bado ziko 10, atapona tu.
Lakini unajua alikuwa ametoka kusikia mautamu.
Haina shida. Sasa hiyo mautamu ikimixiana na makali, shida iko.
Lakini huyo soja.
Lakini tukimalizia hii story tuseme hivi, watu wapunguze mahasira. Okay, tunaelewa kila mtu ako na pressure zake, lakini tujaribu tu ku minimize juu tukisema sisi wote tuinuke na hizo mapressure, by the end of the day hakuna pahali tutakuwa tunaelekea.
Na pombe.
So ni tupunguze ili tukuwe na mwelekeo na tuchunge tu kizazi chetu tu cha kesho.
Na tusiforce ndoa. Ukiona eta work, jiondoe mape.
Ondokea mapema.
Mimi siwezi kungoja, mimi siwezi kungoja. Hii mambo yote imetokezea juu ya kuforce. Hii mambo yote ni juu ya kuforce. Ya kuforce. Kwa hivyo madada zangu, ukiona tu penye huko, unaona tu uwezekani. Wewe tu semekane tu ule mtu ana bwana, hata tu niende kukaa tu, lakini watu wanakufa manzi. So guys, by the way, like the video, subscribe to Kamacha and Mama Gift channel kwa Ivan TV na
Lena Mso Official.
Tuko hapa na 254 TV Digital, tuko na Kings Heroes Official Comedy, tuko na Kim Ghetto, tuko na hey guys, tuko manini mengi sana.
Ajiongelelea, ajiongelelea.
Ajiongelelea, ajiongelelea tumalize.
Lakini naye 254 kwa umbea nawaambia.